Toe taarifa kwa kifupi.
Bina Product tulianza mwaka 2017 Januari, tukiwa na mtaji mdogo sana ambao ulikuwa ni shilingi 200,000, na nilianza nikiwa mimi kama mimi baada ya kupata mafunzo ya kutengeneza bidhaa hizi SIDO. Baada ya hapo niliendelea, lakini nikaona si vizuri nikiwa peke yangu katika kutengeneza hizi bidhaa. Kwa hiyo niliwashirikisha wenzangu ambao wapo wanne, tukawa watano kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hizi. Tunatengeneza bidhaa za usafi, lakini pia nilipata mafunzo ya kutengeneza lotion Dar es Salaam, na nikaweza sasa tukaweza kutengeneza lotion pamoja na bidhaa za usafi. Tunatengeneza bidhaa hizi hapa hapa katika jengo hili, na wakati tunaanza hatukuwa na hili jengo, tulikuwa na chumba kimoja kule ndani ambacho nilitenga kwa ajili ya kutengenezea hizi bidhaa. Lakini nasema tu kwamba naishukuru halmashauri ya wilaya yangu ya Magu kwa sababu yenyewe ndio iliweza kutuunganisha na shirika moja linaitwa TLED lipo Mwanza. Walituunganisha na shirika lile, walinipa mafunzo mengi jinsi ya kutunza kumbukumbu, jinsi ya kutafuta masoko na jinsi ya kujieleza kwa mteja ili aweze kushawishika na kuikubali bidhaa yako ili aweze kuinunua. Basi baada ya hapo tukaendelea na hii biashara sasa nikiwa na wenzangu. Wenzangu walikuwa hawaelewi chochote, kwa hiyo mimi nikaendelea kuwafundisha taratibu na kuwafundisha jinsi gani ambavyo wanaweza wakachukua bidhaa hii na kwenda kumuelezea mteja na wakaweza kuuza. Namshukuru Mungu mpaka sasa tumeweza kupata barcode kutoka GS1, lakini pia tulikuja kutembelewa na TFDA, wakaja wakakagua jengo baada ya kuwa tumeanza kulijenga na kulifikisha hapa, wakaja kutukagua na kutupatia cheti cha awali. Lakini pia nje ya Magu tuna maduka kama Bariadi, Mwanza, lakini pia tunauza na kwenye supermarket. Bina Product imeshasambaa kwa kwenda katika maonyesho. Tumeweza kuiwakilisha wilaya kwenda katika maonyesho ya Nane Nane Bariadi, lakini pia maonyesho yalikuwepo Dodoma, tuliwakilisha wilaya Bina Product. Na pia hatukukomea hapo, tukaweza kuiwakilisha wilaya katika maonyesho ya viwanda yalikuwa yanafanyika Songea. Kwa tukaweza kuhudhuria maonyesho hayo na kutangaza bidhaa zetu.
Mkurugenzi, ungeeleza kwamba halmashauri imekusapoti kupata mashine sasa.
Ndio nilikuwa naendelea. Baada ya kuwa tumesha kwanza, kabla ya kupata mashine, TLED walikuja kunitembelea, kuna vitu vingi nilikuwa sivijui. Baada ya kuwa wameletwa na ofisi ya maendeleo ya jamii hapa kwangu, walikuja wakanishauri kwa ajili ya kupata usajili wa hili jina. Mimi wakati ninaanza nilitengeneza tu lebo na nikabandika lina jina, lakini sikuwa ninajua kama kuna umuhimu wa kusajili kwa ajili ya kupata jina la biashara. Baada ya kunipa maelekezo hayo, nilifanya process hizo na nikaweza kusajili Bina Product.
Kwa mtu mmoja mmoja, vikundi. Hongera sana mama, hongera sana kwa hatua hii uliyofika.
Asante.
Kwa kweli rais wetu anasema kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana. Sio lazima kuwa na kiwanda kikubwa. Hivi ndio viwanda vya wajasiriamali. Na kwa nia njema ulionayo, kwa hatua hii uliofikia, kwa kweli tunakushukuru sana, na umetambua umuhimu wa kuwawezesha wanawake wenzio. Naomba usiwe mchoyo, wakaribishe wanawake wenzio waje wajifunze, waje wajifunze na wao wakaendeleze kwenye maeneo husika. Tunakupa hongera sana, tunakupa hongera sana, na wanakikundi tunawapa hongera sana. Vile vile nipende kutoa shukrani sana kwa halmashauri ya wilaya ya Magu kwa kutambua juhudi za wajasiriamali hawa wadogo wadogo na kuwainua na kuwafikisha hapa walipofikia. Ofisi ya mkurugenzi mkuu wa wilaya tunawashukuruni sana kwa kuwatia moyo, hata kwa kuwaelekeza, kwa kuwatafutia wafadhili mbalimbali mpaka wamefikia hii hatua ya kwenda kwenye maonyesho. Wakienda hata kwenye maonyesho Mtwara, wakienda Dar es Salaam, wanaitangaza Magu, sio wenyewe tena. Kwa hiyo ubora wa vifaa vyetu vya kutoka wilaya ya Magu vikienda kule, ni jina la Magu litakuwa limetangazwa.
Kwa hiyo Tanzania ya viwanda inaanzia kwa kina mama hawa wajasiriamali na itasambaa kwa wanawake wote na wanamagu kwa ujumla. Tuweni tu wabunifu, na sisi na halmashauri tutakaa tuangalie masoko yapi ambayo yanaweza kuwasaidia ili muweze kupata masoko ya kuwa mnapeleka vitu vyenu hivi. Mkuu wa wilaya yuko hapa, najua ana upeo mkubwa sana huyu baba. Anawezesha, anashauri, anatafuta wafadhili mbalimbali. Mkuu wa wilaya wetu ni mwelewa, najua atawasaidia vizuri, na wapa hongera sana kwa niaba ya kamati ya utekelezaji na kwa niaba ya wanawake wote. Hongereni sana halmashauri ya Magu, na wapongeza sana kwa kuwajali hawa wajasiriamali wadogo wadogo mpaka wamefikia kwenye Tanzania ya viwanda inayotakiwa na rais wetu John Pombe Magufuli. Tunaanza hivi, lakini kesho na kesho kutwa tutakuta vitu vikubwa kabisa. Hongereni sana. Sisi kama UWT.
Tunatoka kwa Sabina tunakuja kwako.
Hizi ni baadhi ya picha ambazo tulikuwa tuna.
Anakushika mkono.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Naomba upokee shilingi 50,000 hii.
Mwenyekiti wa Magu. Samahani mwenyekiti wangu, mimi nilikuwa na ombi moja. Kwanza nakupongeza sana.
Wakabidhi, wapongeze tu mwenyekiti sasa.
Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sisi UWT mkoa tunawaunga mkono kwa 50,000. Tunashukuru sana, hongereni sana. Haya. Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Halmashauri, si ndio? Mmeshapata mikopo wangapi? Mara ngapi? Shilingi ngapi?
Nimepata mkopo mara moja shilingi milioni 5.
Lakini pia mwenyekiti, kwa kuongezea zaidi ya huo mkopo, halmashauri iliweza kuleta mwalimu wakawa amelipa, ilitumia gharama. Hebu subiri kwanza kidogo tuzungumze, halafu tu halmashauri ilitumia gharama ya kama milioni 2 kwa ajili ya kumlipa mwalimu na kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali kama hivi unavyoviona na hivi ambavyo wanavitumia. Lakini pia halmashauri iliwapa hivi cherehani ambavyo tunaviona, kila cherehani.
Hawa vijana, tukisema Tanzania ya viwanda sio lazima kiwanda kikubwa, tunaanza hivi. Leo hawa vijana wanatengeneza viatu hivi ambavyo ni imara sana na ni bora zaidi kuliko hata viatu vinavyotoka China, zinavyotoka wapi. Hawa wanatumia ngozi, mali asili zetu. Kwa hiyo hongereni sana halmashauri ya wilaya Magu kwa kuwajali hawa vijana. Hawa vijana wanatakiwa wawe na shughuli za kufanya. Bila kuwa na shughuli za kufanya, ndio maana tunapata vijana ambavyo wanajihusisha na uvutaji wa bangi, wanafanya mambo mabaya, lakini hawa wako committed kabisa na shughuli zao hizi. Na wanauza hizi, wanatengeneza vifaa hivi, halafu vinaenda kuuzwa sehemu mbalimbali. Tunazidi kuitangaza Magu yetu. Kwa hiyo niwapeni hongera sana mkuu wa wilaya, hongera sana kwa kuwajali vijana na wanawake kwenye wilaya yako. Kweli wewe ni baba mlezi, kweli wewe ni baba mwelekezi, kweli wewe ni mwalimu. Ualimu wako unadhihirisha kwa kuona vitu kama hivi. Walimu ni kuonyesha mfano, viongozi ni kuonyesha mfano, kuongozi ni kuacha alama. Kwa kupitia kwako wewe mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri, mkurugenzi na madiwani wa wilaya hii, nina imani kwamba vijana wengi watanufaika na shughuli hizi za viwanda vidogo vidogo. Tanzania ya viwanda na John Pombe Magufuli ndio hii, sio viwanda vikubwa, inaanza hivi. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana wanangu, hongereni sana. Mimi pamoja na mama wangu natoa tu 20,000 muweze kunywa maziwa, mpunguze punguze vumbi.
Leo mnywe maziwa jioni ili mpunguze vumbi. Hongereni sana pia. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawaombea sana, na sisi tutazidi kutafuta masoko kwenye maeneo yetu.
Sawa mwenyekiti.
Bidhaa kama hizi kwa kweli, hata vitu vinavyotoka chini havifanani na hii. Hii ni ngozi asili kabisa, sio plastiki, ni ngozi. Kwa hiyo utavaa kwa muda mrefu. Nawapongeza sana vijana, hongereni sana.
Alama ya ubora TBS, alama ya ubora TBS kwa masoko yetu yanatulimiti sana kwamba hatutakiwi kusambaza bidhaa nje ya wilaya yetu kwa sababu hatuna alama ya ubora TBS. Lakini sasa tunapambana TBS, tulishafika TFDA, tuko watu wa SIDO, mwongozo mzuri hapa tunapigania TBS. Kusudi sasa masoko yetu yanapokuwa na sabuni imeandikwa Magu Soap, Magu Soap iwe inatamba zaidi kwa kutumia jina la halmashauri yetu, kama wanavyofika Tanzania, wamefika Magu sasa, wamefika Mwanza, Kigoma. Kwa mtu aongeze jina la mkoa mwingine, na sisi tuko mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ndio hivyo mama yangu, tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Pia tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Magu kwa daktari wetu Sengati kwa kujali wajasiriamali. Kwa hiyo tumekuwa na kiwanda Magu. Kwa hiyo ndio maana tunaomba hili lipite pia kwa halmashauri, afisa maendeleo kama yupo, kwamba sasa hatutumii lebo ya Tupendane. Tupendane ni jina la kikundi, lakini jina la biashara itakuwa Magu Soap. Tutaendeleza Magu.
Kwa kweli hili wilaya ya mwisho mmetupa mfano mzuri sana. Hatujapita popote tukakuta vitu kama hivi wilaya zote. Kwa kweli lazima niseme ukweli. Dr. Sengati, baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu, tunakupongeza sana na halmashauri ya wilaya ya Magu yote kwa kuwajali akina mama, kwa kuwajali vijana. Kwa kweli ile 10% inayotolewa kwenye mapato ya halmashauri naona inatumika vizuri sana kwa wilaya ya Magu. Hongereni sana. Watu kama hawa wanataka kupata TBS. Ninajua mwalimu wewe una mabawa marefu sana. Hebu kaa na hawa kina mama wasaidie ili waweze kupata lebo. Vifaa vyao vio vinasafirishwa nchi nzima. Hivi vitu vizuri sana. Kwa nini tunapokea vitu sabuni za Kigoma sijui za wapi, lakini tunavyo hapa hapa. Wanaweza kuwa wanatengeneza, wanaweka kwenye maboksi, wanapeleka kwenye masupermarket, kwenye maduka ili tuweze kuwainua hawa kina mama. Na nashukuru sana halmashauri ya wilaya Magu, tayari wameshawapatia milioni 4. Milioni 4 hiyo, ona kazi walizozifanya ni nyingi na nzuri kabisa. Hongereni sana, hongereni sana mama zangu, hongereni sana. Muda hautu sio rafiki.
Ila mama, kwa upungufu wa muda nitaka tu tuna batiki, lakini haichukui dakika 5.
Ndio.
Ni muda umekwisha. Tunataka tuwe na kumbukumbu ya mama, lakini haina shida.
Tutawaleta tena.
Haya.
Kuna wakina mama wako ukumbini wanasubiri.
Sawa.
Naomba mnywe maji, naomba mfanye nini wa.
Asante. Asante mama.
Nawapenda sana mama zangu mnaojishughulisha.
Na sisi tunakupenda sana. Kabisa.